Boss, I hope uko poa. Sasa zile magunia nishazifunga tu, niziweke wapi?
Watupa kwenye uchafu.
Alafu nikuulize, unajua nimefanya hapa kazi zaidi ya miaka 2 na kusema kweli sijaona mzee wako. Kwani hakujangi?
Mambo yamebadilika na simuoni tena, ila namwombea.
Haya. Na ni nini unafikiria sana hivyo?
Mwenzako mimi nawashwa pabaya, kiuchokozi, ukinigusa gusa mie haya.
Wewe wacha hizo. Alafu kuna vile unavaanga siku zingine hapa mpaka nashindwa plani zako ni gani?
Mwenyewe umenisifia, mwendo wangu wangamia.
Sifia na kusifianga juu unakuanga umeweza. Lakini sasa ku make move nao naiogopeshanga. Lakini nikipata chance
Bwana we, mimi nitapagawa.
Pagawa tu. Na by the way ujue niko karibu kuondoka.
Ukiondoka mimi nitajuta, akili haitokuwa sawa.
Kwa nini?
Nani koleza unani, chombeza unani, legeza aiwe.
Mbaya, lakini hata kama mzee wako hakujangi, alafu akuja gundue tumezoeana, si unajua itakuwa bala bin belue.
Sio issue.
We, hata kama mzee wako hakujangi,
Kitu gani kwako mimi sijafanya?
Vitu nazo umenifanyia mo. Hata najiulizanga kwani plani zako ni gani?
Ama kuna mtu mnapendana sana?
We, hapana. Kwani wewe unipendanga na hujawahi sema?
Nakupenda bwana.
Ya. Sasa mimi unanipendea nini na mimi ni houseboy tu, sina gari, sina pesa, sina chochote, niko tu.
Na macho yako no bala, sauti yako noma sana.
We, hapa sasa mambo imechemka.
Venye uko sexy sijiwezi.
Sasa tuseme nikiingia box sasa ile request yangu.
Si ulisema unataka gari na nimekubali.
Na sasa majirani wakijua, si watatuongelelea sana mpaka hata ifikie mzae penye yako.
Kama pesa ya kwangu, maisha ya kwangu, my baby. Hey.
Mi niko ndani. Mi nimekubali kurisk.
Si tumetoka mbali, mazoea na ushakwama huo.
Liwe liwalo, wache tu waongee vile wanataka.
Funga macho na masikio ziba, usiwasikie.
Wacha nirushe hizo manini basi.